Maisha na upendo. Upendo ni neno la Kiswahili linalojumlisha idadi kadhaa ya hisia. Kila mtu Mungu amempa moyo wa kupenda kwa kila moyo wake unavyompeleka ama kwa kile unavyotaka. Kuna aina mbalimbali za upendo, ila leo tutaangalia aina kuu tatu za upendo. Aina za upendo: upendo wa kirafiki, upendo wa wapenzi, upendo wa wanandoa. Namba moja, upendo wa kirafiki. Hii ni aina ya upendo ambao kila binadamu anao. Hakuna binadamu anayekosa rafiki hata japo mmoja, jambo ambalo zuri kuwa nalo, kwani rafiki ana faida yake ambayo hakuna mtu mwingine anayeweza kuwa na nafasi hiyo kwa mtu binafsi. Upendo huu unajengwa na moyo ulioshiba imani na huruma ambazo mwenyewe mtu anazo. Upendo wa wapenzi. Hii ni aina ya pili ya upendo ambayo Mungu amemjalia ama kumpa kila kiumbe hisia ya kupenda na kutaka kuwa na mpenzi, na 100% ni upendo wa dhati ambao kuna baadhi hufanikisha kuwakilisha upendo huu kwa userious wao na baadhi yao kuwakilisha matendo yao kwa kutokuwa serious. Na hili jambo tunatakiwa kuwapenda wenza wetu kwa dhati ili tuishi bila kuumizana. Hisia zitokazo moyoni mwa mtu itapendeza zaidi. Aina ya tatu ya upendo, upendo wa wanandoa. Hii ni aina ya mwisho katika aina kuu tatu za upendo. Ni aina ambayo inatakiwa mtu yoyote ambaye ataamua kuingia kwenye aina hii, basi anapaswa mambo yote ya kijinga na utoto, hasira, matamanio na kadhalika kuacha ili kuitunza ndoa yake na kuja kutengeneza familia moja nzuri maishani isiyo na matatizo wala mgogoro. Hapo itakuwa umeifanyia haki aina hii. Badilisha fikra, badilisha maisha.